Baba Askofu, Baba Deogratias Matika, Baba Monsinyo Pauli Uria, mavikari wote, wapendwa na waheshimiwa ndugu zangu mapadre, watawa wote wa kike na wa kiume, familia ya Mungu, kwa namna ya pekee ukoo wa Kinambuya na waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Tumekusanyika mchana huu ili tuendelee kutafakari fumbo la kifo. Na siku zote kifo kitaendelea kuwa fumbo. Nichukue nafasi hii kwanza kutoa neno la pole kwa familia ya Baba Joachim Mtikafu Mbuya na Mama Teresia pamoja na watoto, kwa namna ya pekee Mheshimiwa Padri Valens, wajukuu na vitukuu, kwa kuondokewa na mpendwa baba yetu Joachim, poleni sana. Pia nichukue nafasi kutoa pole kwa familia ya Baba Cletus Mbuya na Mama Brigita ambaye tunayemsindikiza, tukiwapa pole watoto na wajukuu, na kwa namna ya pekee tunakupa wewe Sister Anacletus pole, poleni sana. Kama nilivyoanza, kifo kinabakia kuwa fumbo. Ndiyo maana Mtakatifu Paulo akizungumzia kuhusu kifo anazungumzia kuhusu mwili wa kufa na mwili wa utukufu. Kupitia kifo tunavua mwili huu wa nyama unaokufa na kuoza ardhini, na tunavalishwa mwili wa utukufu, mwili ambao utaendelea kuishi milele na Mungu mbinguni. Hivyo basi kifo ni mlango wa kuingia mbinguni. Tumemsikia Yesu akituambia waziwazi kwamba tusifadhaike, tusifadhaike kama sisi ni watu wa imani. Na leo naweza kusema kwamba tunasherehekea ushindi wa watu walioishi kwa imani. Baba Joachim aliishi kwa imani na Mama Brigita aliishi kwa imani, kama ilivyoonyeshwa kwenye vitabu hivi vya historia fupi ya baba yetu Joachim. Hiyo tarehe ya 13 tunaambiwa alikuja kanisani, ni siku ya Ijumaa, kama alivyozoea. Alishiriki pamoja na washirika baada ya adhimisho la misa takatifu, alishiriki pamoja na washirika wenzake kwenye sala za shirika. Alirudi nyumbani akapata kifungua kinywa. Alipokuwa anajiandaa kwenda chumbani, alianguka akakimbizwa hospitalini, na alipofika hospitalini waligundua kwamba amekwisha kuaga dunia. Lakini naambiwa pia alipokuwa anaenda nyumbani alikutana na mtoto wake anakuja kumchukua Mama Brigita kumpeleka hospitali. Amemchukua Mama Brigita hospitali, akiwa kule anapigiwa simu, anaambiwa arudi upesi kwa sababu kuna tatizo nyumbani. Anarudi nyumbani anakuta baba tayari alikwisha kupelekwa kuhifadhiwa. Kifo kinabakia kuwa fumbo. Lakini hata anavyotueleza Yesu kwamba nyumbani kwa baba yake kuna makao mengi na anaenda kutuandalia makao, kisha atakuja atuchukue ili pale alipo na sisi tuwepo. Bado katika akili ya kibinadamu tunafikiri kwamba huko kuja kuchukuliwa kwenda kwa baba tukakae na baba huko mbinguni pengine hakuko karibu. Kumbe siku zote kutokana na hawa wapendwa wetu tunaowasindikiza, watu ambao tunaweza kusema ni mashujaa wa imani, tunaambiwa Tunapashwa kuendelea kujiandaa kila siku na kila saa, kwa sababu siku zote tunatembea na kifo. Mtaalamu mmoja anasema tangu tulipozaliwa tulianza kukiendea hicho kifo. Tunajua tulizaliwa lini, lakini hakuna yeyote anayejua kwamba atazaliwa mbinguni lini. Tunapowasherehekea hawa ambao wamejitahidi kuishi imani yao mpaka mwisho, ni mwaliko unaonifikia mimi na wewe kila siku tuishi zawadi hiyo ya imani ambayo Mwenyezi Mungu amekwisha kutupatia kwa ubatizo. Na Mtakatifu Paulo anatuambia mwenye haki ataishi kwa amani. Kila tunapokusanyika kuwasindikiza wapendwa wetu ambao wamemaliza safari yao hapa duniani, tunapata nafasi ya kujikumbusha kwamba sisi nasi tuko safarini, siku tusiyoijua, saa tusiyoijua, na mahali ambapo tusipopajua tutatwaliwa. Na kama tumeishi anavyotaka Mwenyezi Mungu kadiri ya mpango wake, taenda kushirikishwa makao hayo ya heri ya milele kule mbinguni. Kumbe nawaalika kusanyiko lote hili siku hii ya leo tuwaombee wapendwa wetu Baba Joachim na Mama Brigita, ili kama kuna popote pale ambapo hawakutakaswa kwa njia ya sala zetu, kwa njia ya adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu, watakaswe madoa yao ya dhambi, washirikishwe huo utukufu wa mbinguni. Wameitwa katika mwezi huu wa Rozari Takatifu, mwezi ambao wana kanisa wote tunaalikwa tujiunge zaidi na zaidi na Yesu kwa kutafakari matendo ya ukombozi, na naamini kwa nguvu ya sala ya Rozari Takatifu hawa wapendwa wetu watatakaswa na kila doa na kukaribishwa katika makao ya milele mbinguni. Tunakusanyika pia kuwaombea wanafamilia. Kipekee tumwombee kaka yetu Padre Valens, ambayo katika hali ya kawaida unapofiwa na baba na ukashindwa kushiriki katika zoezi hili la kiroho la huruma kwa mwili la kumsindikiza katika safari ya mwisho, na kuwa ni uchungu mkubwa. Nawaalika tumuombee moyo mkuu, lakini tunapoendelea kumwombea Mama Teresia na wanafamilia neema ya kupokea mapenzi haya ya Mwenyezi Mungu. Tujiombee sisi sote ambao tuko safarini. Kwa namna ya pekee tuwaombee wanaukoo wote wa Mbuya ambao misiba hii miwili inawahusu. Muone kwamba ni mpango wa Mungu. Tulipokuwa tunajiandaa kuja kwenye ili adhimisho sasa hivi hapa, nimuuliza na padri mmoja, kuna padri wa mitume wa Yesu anazikwa Jumanne, lakini akaniambia pia kuna mwingine amekufa kule Nairobi. Kwa hiyo mitume wa Yesu wana misiba miwili inayowasubiri. Na sisi pia tunasubiri kumsindikiza mpendwa wetu ambaye alituhudumia kwa upendo mkubwa hapa, Padre Fulgence Sangawe. Tunapoyafikiria hayo, tunaendelea kuona kwamba kifo ni fumbo, lakini Mungu ana mpango na kila mmoja, na kama anavyotuambia Yesu, akishaandaa makao atakuja atuchukue kwake, na anatukumbusha kwamba yeye ndiye njia na ukweli na uzima, na hakuna yeyote anayeweza kwenda kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwake. Wapendwa, Yesu anatualika pia tuendelee kuamini na kukubali kwamba tunapaswa kuamini, kumwamini yeye anaposema yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yake.
Na anapenda tumwamini kwa matendo makuu anayoyafanya. Tumwamini hata kwa matukio haya ya kutisha, matukio ya uchungu ambayo yanatukuta katika maisha yetu. Tuendelee kujiaminisha kwake, tuendelee kujiweka mikononi mwake, tukijua kwamba alitupenda upeo na akafa kwa ajili yetu, na kwa kufa kwake sisi sote tukapona, kwa kufa kwake sote tukashirikishwa uzima wa milele. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani.